Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kuwa amenikutanisha na wewe tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Saa ya Utukufu. Naamini ni saa ya utukufu kwa sababu ndio saa ya kujiliwa kwa kupata maarifa ya kimungu ambayo Bwana anazidi kusema nasi siku hii ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wasaa huu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana ametenga muda wake katika kusikiliza hiki ambacho Kristo umenipa niweze kukisema kwa watumishi wako. Nalibariki jina lako e Yesu, ukatutangulie, Roho wako Mtakatifu akatusaidie kuelewa kile ambacho Kristo unataka tujifunze. Naomba haya yote nikiamini, amen. Neno la leo nataka tujifunze kutoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 45 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na hizi ni ahadi za Mungu ambazo Mungu alikuwa amezitoa kwa mfalme Koreshi. Ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wametoka uhamishoni. Alikuwa anawapa neno wakati anawatoa, anamwambia Koreshi mfalme kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli, kuwatoa uhamishoni, kuwapeleka kwenye nchi ambayo Kristo alikuwa amewaelekeza, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaelekeza. Wakati wamekaa uhamishoni kwa muda mrefu, utumwani kwa muda mrefu, ilipofika saa ya kuondoka, wakawa watu wana wa Israeli wanakuwa wana mashaka mashaka. Walikuwa hawana uhakika kama wataweza kufika huko wanakoelekea. Kwa hivyo Bwana akalituma hili neno kwa mfalme Koreshi ili kuweza kumtia moyo na kumhamasisha ya kwamba Mungu yuko upande wake katika kipindi chote cha ambacho mfalme atakuwa anaondoka na kusafiri na wana wa Israeli kutoka kule uhamishoni kwao. Kwa hiyo Isaya sura 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu, hilo ndio andiko ambalo tutalitumia siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe basi unaweza ukaandika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Hili ni neno ambalo na mimi nataka tujiweke kwenye namna kana kwamba na sisi pia ni wana wa Israeli. Yani tuvae viatu vya wana wa Israeli. Kana kwamba na sisi yamkini tumefikia hatua ambayo tumekata tamaa, hatuoni maendeleo, tunaona kana kwamba tunashindwa, tunaona hatupigi hatua, lakini ni neno ambalo nataka leo likutie moyo sana, kwa sababu yamkini pia umetoka kwenye kipindi ambacho ni kipindi kigumu, kigumu kwa maana ya kinaweza ikawa kigumu kwa habari ya afya yako, umekuwa mtu ambaye umeugua sana, au labda kigumu kwa habari ya uchumi, fedha imekuwa ngumu sana, biashara zimekuwa haziendi, umekata tamaa, huoni kana kwamba kuna uelekeo. Sasa hili ndilo neno ambalo Bwana anakuletea analolisema. Ukianzia ule mstari wa pili anasema kwamba nitakwenda mbele yako na kupasawazisha palipo paruza. Alafu anasema nitaing'oa milango ile ya shaba na kukatakata yale mapingo ya chuma. Nitaondoa vile vizuizi vya chuma kwa namna nyingine. Sasa Biblia Mungu anaposema kwamba nitakwenda mbele yako, manake usiogope, kwa sababu yamkini katika maisha yetu tunashindwa kupiga hatua kwa sababu kuna mambo ambayo tunayakumbuka yaliwahi kututokea huko nyuma. Yalikuwa mabaya yakatukatisha tamaa. Tumeona haya mambo kwa sababu yalitutokea. Je, kwa sasa hivi ndo hayawezi kutokea kweli? Hili ni jambo ambalo tunaona ni changamoto kweli. Kwa hiyo hatumwamini Mungu kwa habari ya kupiga hatua kwenda mbele, kwa sababu yako mambo ambayo yalishawahi kutokea huko nyuma kwenye maisha yetu ambayo yametukatisha tamaa, ambayo yanatufanya tusione kana kwamba huko mbele tunakoelekea kuna usalama. Sasa Bwana anasema kwamba mimi nitakwenda mbele yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mungu anasema atakwenda mbele yetu, kwa maana ya kwamba yeye ndiye atakayetutangulia sisi kwenda mbele. Maanake anakwenda kabla ya sisi. Maanake huko ambako sisi tunatakiwa tukanyage tupite, yeye tayari ameshakwenda huko. Kwa hiyo Mungu atatuongoza. Hiyo ni ahadi nzuri sana, kwa maana ya kwamba yamkini mara nyingine wanadamu wametuongoza na tumeanguka. Hatuoni sababu tena, lakini Mungu anasema yeye ndiye atakaye kwenda mbele yetu, sio mwanadamu. Ni Mungu anamwambia mfalme Koreshi, na ni Mungu anatuambia na sisi leo kwamba atakwenda mbele yetu. Alafu anasema pale palipo paruza atapasawazisha. Manake yale makwarukwaru ambayo tulikutana nayo kipindi cha nyuma, ambayo tuliona, ambayo ndio yametukatisha tamaa, tulioona kwamba haya mambo mbona kama hayatusaidii sisi kupiga hatua mbele, mbona kama mbona yanaturudisha nyuma.
Sasa Mungu anasema yale magumu ambayo ulikuwa umeyatangulia hapo awali, yaliyokukatisha tamaa na kuona kana kwamba imani yako kwa Mungu inatetereka, Bwana amesema kwamba atakwenda kusawazisha mahala palipo paruza. Manake anaenda kuweka sawa mabonde mabonde anaenda kuyaweka sawa ili njia utakayopita sasa ikawe sawa. Halafu anasema na vizuizi vyote, sema malango yale ya shaba yale, manake zile sehemu ambazo uliona kabisa kana kwamba hapa jaribu langu halikuwa na sehemu ya kutokea, Bwana anakwenda kuvunja vile vizuizi vyote ambavyo Ibilisi alikuwa amekusudia kuviweka kwenye maisha yako ili usiweze kutimiza maono yako, ili usiweze kupiga hatua katika lile ambalo ulikuwa umemwamini Mungu kwalo. Anasema na ninaenda kukata kata mapingo ya chuma, manake vile vizuizi vya chuma, vitu vingine ambavyo vilikuwa vimewekwa mbele yako ili vikuzuie usiweze kutimiza maono na malengo yako, Bwana ameviona na amesema anakwenda kuviondoa. Kwa hiyo hili neno ambalo Mungu anasema na sisi, anataka tulielewe vizuri, anataka tulishike leo, anataka tutembee nalo kwa mwaka huu, ya kwamba Mungu yeye atakwenda mbele yetu mahali palipo paruza. Huko miaka ya nyuma mambo yalikuwa hayaendi, lakini Bwana anasema acha kuangalia yale ambayo yalikuwa hayaendi, kwa sababu yale yaliyokuwa yameparuza paruza yale, mimi ninakwenda kuparekebisha, ninaenda kuyaweka mambo sawa. Kumbuka huyu ni Mungu anazungumza. Hii ni ahadi anatupa kwamba anakwenda mbele yetu, anaenda kupasawazisha palipo paruza paruza, mapingo ya chuma anakwenda kuyaondoa, yale malango ya shaba yaliyokuwa ni vikwazo na vizuizi anakwenda kuyaondoa. Alafu angalia anachosema kwenye mstari wa 3 ya kwamba nitakupa hazina za gizani, na nitakupeleka sehemu zenye utajiri zilizojificha. Umeona? Ili ya kwamba wewe ujue kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekuita kwa jina lako. Sasa anaposema nitakupa hazina za gizani, sote tunaelewa kwamba siku zote hazina haziwekwi sehemu tu ambayo inaonekana kwa rahisi. Ili iwe hazina, maanake lazima iwe imefichwa sehemu ambayo kuna ulinzi mkubwa sana. Sasa Bwana anasema hivi, nitakupa hazina za gizani, kwa maana ya kwamba Mungu anatoa ahadi ya kwamba yale nitakuwezesha, nitakupa hazina. Maana yake ni kwamba hata kwenye sehemu ambako wewe huoni kana kwamba kuna nafasi, huoni kana kwamba kuna neema ya kupenya, Mungu atakupa neema, atakupa upendeleo, atakupa kibali, atakukutanisha na watu walio sahihi. Hizo ndio hazina za gizani. Mungu atakwenda kukufungulia milango, kwa maana ya kwamba pia hazina za gizani, hata kipindi ambacho kuna majaribu na nyakati ngumu ambazo huoni kana kwamba hizi nyakati unaweza kufanikiwa kupenya kulingana na ugumu wa jaribu, kulingana na uzito wa hali unayokutana nayo, lakini Mungu anasema nitakupa hazina za gizani, maanake nitakuonyesha vitu vya sirini ambavyo wewe hukuwahi kufikiria kwamba ungeweza kuviona au kuweza kuvipata. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametupatia, atatuonyesha hazina za gizani. Maanake kwa lugha nyingine atatupatia vitu ambavyo wengine sio rahisi kuweza kuvipatia, ila sisi tutakuwa tumevipata kwa sababu anayetupatia ni yeye aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, Yesu Kristo. Kwa hiyo atatuonyesha hazina za gizani. Alafu anasema ili ya kwamba wewe upate kujua ya kwamba mimi ndiye Bwana Mungu wako. Kwa hiyo katika yote haya Mungu anataka kututhibitishia kwamba kwa sababu yeye ndiye Bwana Mungu wetu, tusiwe na wasiwasi, tusiogope. Atakwenda mbele yetu, atasawazisha, ataondoa vizuizi vya chuma, atatuonyesha hazina za gizani, yeye mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema nitakwenda mbele yako, na hayo yote ambayo ameyasema katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kama alivyomwambia Koreshi ndivyo anavyosema na wewe. Usiogope, usiogope, usiwe na wasiwasi, endelea kumtumaini na kumwamini Mungu, kwa sababu tayari amekwisha kukuahidi kwamba anakwenda mbele yako, anakwenda kusawazisha, anakwenda kuondoa mapingo ya chuma, na zaidi ya yote atakwenda kutuonyesha hazina za gizani, neema, kibali na upendeleo usiokuwa na kikomo ambao mwanadamu hawezi kuizuia, kwa sababu huo umetoka kwa Mungu mwenyewe. Hili ni neno la kukutia moyo ndugu mpendwa, ya kwamba usikate tamaa. Hebu tuendelee kumwangalia na kumsikiliza Mungu. Mungu ana ahadi nyingi sana. Mimi najisikia kutiwa moyo na kupata nguvu mpya kwa sababu Bwana amesema atakwenda mbele yangu na kusawazisha, atanionyesha hazina za gizani. Kama alivyosema na Koreshi, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndiye anayesema hata na wewe siku hii ya leo. Angalia hali ngumu ulionayo, angalia changamoto kubwa ambayo unaona hii ni changamoto, Halafu angalia neno la Mungu linasema kwamba katika hiyo changamoto Bwana tayari amekwisha kwenda mbele yako, amekwenda kukutangulia kuondoa vizuizi vya chuma, na katika hiyo changamoto na jaribu lako atakwenda kukuonesha hazina za gizani, atakwenda kufungua mlango kwa ajili ya kile ambacho wewe unaona ni changamoto kwako. Naamini utakuwa umebarikiwa na kwa sehemu kulingana na ujumbe huu mfupi kutoka Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Endelea kutiwa moyo, endelea kumsikiliza Mungu. Roho wa Mungu akaseme na wewe. Turudi magotini tumwombe Mungu, tumwambie kama Mungu ulivyotuahidi kwenye neno lako, ndivyo tunakusihi Bwana wa majeshi, tukashuhudie na tukaone haya ambayo umeyasema yakitokea kwenye maisha yetu. Bwana awabariki sana. Asante kwa kuweza kunisikiliza. Karibu tena katika kipindi chetu, mfululizo wa vipindi ambavyo tutakuwa tunaendelea navyo vya saa ya kujiliwa na utukufu wa Kristo kupitia tafakuri ya neno lake. Bwana akubariki. Shalom.